Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadun ibn Abdillah wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. A'adana Allahu min al-bid'i wad-dalal. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ibadallah, fa'usikum wa usi nafsi bitaqwallahi faqad faza al-muttaqun. Wa'lamu anna Allaha ma'al ladhina ittaqaw wal ladhina hum muhsinun. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. الآية. Maashara almuslimin, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile kumtakia rahma na amani mwalimu wetu na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama tunavyokumbushana kila siku, ni jukumu letu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ili Allah subhanahu wa ta'ala apate kutuzidishia, kwa sababu yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala ametuahidi, ametuambia wala in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitawazidishia. Kwa hiyo tumshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala ili yeye Allah subhanahu wa ta'ala apate kutuzidishia katika kila ambalo kwamba tulihitaji kwake yeye. Naihusia nafsi yangu na vile vile kukuhusia wewe ndugu yangu Muislamu kwa swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu kufaulu kwake katika huu ulimwengu, mwanadamu kupata saada mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni pale atakapokuwa ni mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mshairi akasema, man lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqalladu uryanan walau kana kasiya, yule ambaye kwamba hatovaa vazi la uchamungu, taqallabu uryanan, mtu huyu takuwa yuatembea hali ya kuwa yupo uchi, walau kana kasia, hata kama yeye takuwa amevaa nguo. Wa khairu libasul mar'i ta'atu rabbih, vazi bora kwa mtu ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wala khaira mimman kana lillahi asiyan, wala hakuna khairi ya aina yote kwa yule ambaye kwamba atamkosea na kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tujipambeni na vazi la uchamungu ili tukafaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huko tutakapokwenda katika mahakama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo ni siku ya Ijumaa, tupo hapa kwa ajili ya kukumbushana machache yale ambayo kwamba yatatusukuma sisi tuzidi kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yale ambayo kwamba tutahofishana, tutakanyana, tujitoe na tujiweke mbali ili tusisipate ghadhabu na hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa Mada yetu ya leo ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyopo katika Sura At-Tahrim aya 6. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema akiwahutubia wale ambao kwamba wameamini, na bila shaka yule ambao kwamba ameamini ni mimi na wewe, alladhina amanu billahi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Kama muumini wa dini ya Kiislam umemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukaamini malaika, ukaamini mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaamini qadari ya khairi na ya shari kuwa inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa anta mu'min. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anihutubia mimi na wewe katika aya hii, ewe ambao kwamba umeamini, qu anfusakum wa ahlikum nar. Ibn Abbas atafsiri aya hii asema, i'malu bi ta'ati llahi wattaqu ma'asi Allahi wamuru ahlikum bidhikri yunjikum min nar au yunjikum minan nar. I'malu bi ta'ati llahi, fanyeni kile mnachokifanya lakini kiwe ni katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wattaqu ma'asi Allah, yaogopeni, kaeni mbali na kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya maasi. Wamuru ahlikum bidhikri, waamrisheni jamaa zenu na familia zenu bidhikri, kwa kumtaja na kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, yunjikum minan nar. Hayo mawili yatawapelekea nyinyi kuokoka na adhabu ya moto ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mujahid naye katafsiri kipande hichi cha aya asema, ittaqullaha wa ausu ahlikum bitaqwallah. Yani tafsiri ya kipande hichi cha aya ni kuwa muogopeni Mwenyezi Mungu, wa ausu ahlikum, na muwausie familia zenu na jamaa zenu, bitaqwallahi, kwa kumuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar, enyi ambao kwamba mmeamini, ziokoeni nafsi zenu na nafsi za jamaa zenu na nafsi za familia zenu naran, na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moto huu ni moto wa aina gani? Waquduha an-nasu wal hijara, moto ambaye kwamba mufassir asema al-hijara, qila al-muradu bidhalika al-asnamu allati kanat tu'badu liqawlihi innakum wama ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam. Waquduha an-nasu wal-hijara, waquduha an-nasu wal-hijara, moto huo ambao kwamba mtakaniwa mujieke mbali nyinyi na familia zenu. Moto huo kuni zake ni binadamu, mimi na wewe, walhijara, na mawe. Mawe gani? Asema katika mufassirina, almuradu bidhalika alasnam, hayo mawe ni kupendelewa yale masanamu, masanamu ambayo kwamba kana tu'badu, yalikuwa yakiabudiwa, liqaulihi, kwa maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innakum wama ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam, hakika yenu nyinyi na vile mnavyoviabudu ambaye kwamba sio Mungu, masanamu, hasabu jahannam, nyinyi na hayo mawe ndiyo kuni za moto wa Jahannam. Suratul Anbiya aya ya 98. Alaiha, katika moto huo, katika adhabu ya moto huo, ghilazun Alaiha malaikatun, katika moto huo kuna malaika, kuna maaskari wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ghilazun ay tibauhum ghalizatun qad nuzi'at min qulubihim arrahma bilkafirina billah. Tafsiri ya neno ghilazun ay ni kuwa tibauhum ghalidha, wana hasira kali mno. Qad nuzi'at min qulubihim arrahma, imeondolewa katika mioyo yao sikitiko. Malaika hawa kumeondolewa katika mioyo yao sikitiko, bimaana kunisikitikia mimi na kukusikitikia wewe. Qad nuzi'at min qulubihim arrahma, kumeondolewa katika mioyo yao sikitiko, bilkafirina billahi, kwa wale ambao kwamba wamemkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikapelekea wao kutiwa katika adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shidadun, malaika hawa ni wakali. La yaasuna Allah ma amarahum, hawamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kile wanachoamrishwa. Wayafaluna ma yu'marun, malaika hawa wanafanya, wanatekeleza oda itokayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya 6 katika sura At-Tahrim, akizungumza na mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, kwa kuwa mimi na wewe tumeamini, twatakaniwa tuziokoe nafsi zetu na tuokoe nafsi za wapendwa wetu, familia zetu, jamaa zetu na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani ili tuhakikishe, ili ujulikaniwe, ili uonekane una mapenzi ya kweli kwa familia yako, ni uitoe familia yako katika ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni uionye familia yako isiingie katika kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelea katika suratu Taghabun aya 14 asema, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum, hakika miongoni mwa wake zenu na watoto wenu ni maadui zenu, jitahadharini nao. Kwa nini ni maadui? Kwa sababu wao huenda wakapelekea, huenda wakawa ndio sababu ya wewe kuingia katika adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa lipi? Kwa sababu gani? Kwa kuwa hukuwa ni mwenye kuwaokoa wao familia yako, kwa kuwa hukuwa ni mwenye kuwaokoa wao watoto wako, kwa kuwa hukuwa ni mwenye kuwaamrisha familia yako kudumu na kuelekea katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuna masuala makubwa sana. Kwa hiyo wale jamaa zetu, ile familia yetu ambayo kwamba twadai kuwa twawapenda, twenda mbio, hatulali vizuri, tuko radhi tukope ili wao wende wakafurahi, ili tuwafurahishe, ili waishi maisha mazuri. Tusilisahau hili tuliohutubiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qu anfusakum wa ahlikum nar, ziokoeni nafsi zenu mwanzo, ziokoeni nafsi za wapendwa wenu, bimaana mke wako, bimaana mtoto wako, bimaana mzazi wako, kila ambaye kwamba anakuhusu na ni wa karibu yako, muokoe na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana wewe ndiwe mtu wa kwanza katika kumtahadharisha asimkosee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini maal asaf, sisi ndio watu wa kwanza kuwasaidia kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ndio watu wa kwanza katika kuwashajiisha na kuwafurahikia na kuwapatia sapoti ya kila aina Ili wamkosee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna asiyejua kuwa mwanamke ni haramu lau atajipamba, kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ayyuma imra'atin ista'tarat famarrat ala qaumin liyajidu rihaha fahiya zania. Mwanamke yote ambaye kwamba atajipamba, ajipake manukato, apite mbele ya wanaume, wanaume wale wavutiwe na perfume ile, wavutiwe na uzuri ule, fahiya zania, mwanamke huyu amezini. Lakini wewe mwanamume unakuwa mtu wa kwanza kusema leo watanitambua mtaani na nataka wajue pia kuwa mimi nimeoa. Waambia mke wako jipambe, tushikane mikono, tutoke. Watoka katika nyumba yako waelekea unapoelekea, uko katika ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mke wako kama yule yuandikiwa madhambi ya zinaa. Aliyosababisha yale nani? Ni mimi na wewe, kwa kutaka sifa, kwa kutaka kuonekaniwa pia wewe umeoa mwanamke mzuri, uzuri huo ubakie kwako wewe. Wakishajua watu kuwa ni mzuri, famadha, kuna lipi? Utafaidika na nini? Hakuna. Bali huenda ikawa utapata madhara. Atatafuta mkwe wako, atawindwa, watu watamtafuta, watamdanganya kwa kila sampuli ya kudanganya, wende wakamzini mkeo. Sasa ikiwa kweli wewe waipenda familia yako, qu anfusakum wa ahlikum nar, okoa jamaa zako, muokoe mke wako, waokoe wanao, muokoe mzazi wako. Mwambie hili mbona mlifanya limekatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na matokeo yake wapata madhambi. Na huo ndio Uislamu. Alhaqu bayinun walharamu bayinun, haki iko wazi na haramu iko wazi. Kwa hiyo mwambie mzazi wako, mwambie mkeo, hicho unachokifanya ni cha haramu na Allah Subhanahu wa Ta'ala hataki. Kama ni kujipamba, jipambe kwa ajili yangu. Na kwa bahati mbaya au nzuri, wanawake leo hawajipambi isipokuwa wanapokwenda maharusini. Yaani hajipambi kwa ajili ya mumewe, lakini akisikia kuna harusi, akisikia mtaani kuna shughuli, basi atajipamba mpaka mumewe mwenyewe lau atakutana naye hatoamini kana kwamba ni mke wake, kwa sababu hajazoea labda kujipamba anapokuwa katika nyumba yake. Lakini mwanamke utakaniwa ujipambe unapokuwa katika nyumba yako, na hasatan umpambie mume wako. Sasa ikiwa mume wewe wamshajiisha, wamsapoti, wamuonesha kuwa waridhika, wamuonesha kuwa wafurahika, fa anta mas'ulun amama Allah, masulia haya wabeba wewe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu mwanamume alipoambiwa kuwa ni msimamizi, hakuambia afurahi kuwa anapomshika mkono mke wake anapotembea kuwa mke wake uko uchi ili watu wapate kumuona uzuri wake, wapate kumtamani. La, ni aliambiwa ni msimamizi ili ayasimamie vizuri majukumu aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tumekuwa tuko vice versa. Kwa yale ambayo kwamba ni misingi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumewekewa, tuwasisitize, tuwafundishe, tuwaelekeze, wala hatufanyi hilo, hatufanyi kabisa. Na kama wapo waume sampuli hii, basi ni wachache mno. Angalia mwanamume anaona fakhri anapokwenda kuposa mahali, alafu mke amwambie kuwa mimi mahari yangu nataka msahafu, aona fakhri sana, aona kuwa ndio amefaulu, msahafu tu. Bimaana ya msahafu ni kuwa wewe mume umsimamie msahafu ule mzima, ausome na aujue. Lakini maal asafu shadid, mwanamke yule yuingia katika ndoa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mpaka mwanamke yule anakuja kujukuu, pengine hata juzuu amma haijui. Huu ni msiba. Na mwanamume amechukua dhamana kuwa mahari yake yule binti ni msahafu, binti yule hata juzuu amma haijui, alafu Kwa wanaume wenzako, mimi mahari yangu bana yalikuwa msahafu. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema wanawake ambao kwamba ndoa yao itapata baraka ni wale ambao kwamba aisaruhunna mahara, mahari yao ni mepesi. Na kwangu imekuwa nyepesi msahafu tu, lakini ushamfundisha juzu amma yajua, juzu mbili yajua, msahafu na juzu 30 yajua. Ni msiba. Inabakia ni fahari kwako wewe kuwa mahari yako ilikuwa ni msahafu, lakini mtoto wa kike ameishi na wewe miaka 80, miaka 50, miaka 40, lakini mwanamke huyu wa Kiislamu hajui juzu amma. Pengine wewe hujui, kamfundishe. Walimu wako tele, pelekea ustadhi amfundishe mke wako aijue dini yake, lakini hakuna. Matokeo yake inakuwa baba yupo katika giza la ujinga na mama naye yupo katika giza la ujinga. Bimaana mama hana ajualo, baba hana ajualo. Sasa huyu mtoto ataleleka vipi? Allah Subhanahu wa Ta'ala ameongoza, mmekuwa na mfumo kamili wa kumpeleka mtoto madrasa. Baba siku miongoni mwa masiku amsikia kijana chake yuko chooni aimba kasida ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam iliyomkaribisha katika mji wa Madina, twala al-badru alaina min thaniyatil wada wajaba shukru alaina madaa lillahi da. Baba mkali, mbona Qur'ani waisoma chooni wewe? Ambia baba, si Qur'ani hiyo. Hiyo ni Qur'ani wewe waisoma. Mtoto alipomaliza kutoka, ambia baba, si Qur'ani hii. Anaambia hii ni Qur'ani. Mimi tangia nianze kuswali katika umri wangu, ninapofunga swala Allahu Akbar, asoma tala al-badru alayna, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Huyu ndio yule aliyoambiwa kuwa nimeozeshwa, mahari yangu ni msahafu. Yeye mwenyewe hafahamu kitu katika dini. Je, huyu mke atamwelekeza vipi? Na ni masuhulia Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa hayo na atakwenda kukuuliza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake asema, Allah Allah fi nisa, tahadharini sana na hawa wanawake, fa innahunna amanatun indakum, hawa wanawake ni amana mumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faman lam ya'mur imra'atahu bis-salah, yule ambaye kwamba hatomuamrisha mke wake kwa swala, walam yuallimuha, na pia asimfundishe kuswali, faqad khana Allahu wa rasuluhu, mume huyu amemfanyia khiana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Na leo twaishi katika ndoa, pengine mke wako hajui kuswali na hujamfundisha kuswali. Una miaka 5 katika ndoa, 6, 7, 8, 20, jifakhiri kwa watu utakapojifakhiri, lakini mke wako hajui kuswali, au yajua lakini haswali kamwe. Yapo hayo, na ni mambo ambayo kwamba sisi tunayafanya. Kwa hiyo wamfanyia khiana Allah, wamfanyia khiana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na una masuhulia kwenda kujibu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkeo upo katika ndoa miaka 20, mkeo hajui kuswali. Huoni aibu ndugu yangu Muislamu? Mke wako haswali, wewe watoka uenda kuswali, yeye haswali. Ikiwa hujui, hujui, lakini wajua hasa mke wangu mimi haswali, ama labda kuswali pia hajui na humfundishi kuswali. Lakini cha ajabu, umemfundisha vipi ata download WhatsApp, umemfundisha vipi ata download Facebook, Instagram, vipi atapost, vipi ataandika, vipi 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 vipi, yote hayo umemfanyia. Lakini ajabu, mawasiliano yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hujamfundisha.
Tumefanyia khiana Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumefanyia khiana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni jawabu gani utakalomjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ambayo kwamba mimi na wewe tutasimama katika mahakama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tutaulizwa na kuwa siku wa Mungu hajui, yajua. Fama aljawabu idha su'ilt, ni jawabu gani utapeana wewe kuwa umeishi katika ndoa miaka 40 au 50 lakini mke wako hajui kuswali, au wewe mwenyewe hujui kuswali, ama ulimsaidia vipi mkeo katika kuijua dini yake? Tunamfanyia khiana Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ali radhiyallahu anhu asema, dakhaltu ala an-nabii sallallahu alaihi wasallam ana wa Fatima, niliingia kwa Mtume rehma na amani mimi na mke wangu Fatima. Fatima ilikuwa ni binti ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Fatima aliolewa na Sayyidina Ali mtoto wa ammi yake Mtume Abu Talib. Sasa Sayyidina Ali na Fatima ni mtu na mke wake. Sasa asema Sayyidina Ali, niliingia kwa Mtume mimi na Fatima, bi maana mimi na mke wangu. Fawajadnahu yabki bukaan shadidan, tukampata Mtume sallallahu alaihi wasallam yualia kilio kikali mno. Acho tafsiri hivyo, yualia kilio kikali mno. Faqultu ya Rasulullah, Sayyidina Ali asema nikasema kumwambia, ewe Mtume wa Allah, malladhi abkak, ni kipi kinachokuliza? Faqala Ali, faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam ajibu kumjibu Sayyidina Ali asema, lailatun usriya ila sama, ule usiku ambao kwamba nilipelekwa mbinguni, raaitu nisaa min ummati, niliwaona wanawake katika umma wangu, yuadhibna fi nar, wanaadhibiwa katika moto, bianwa'i al'adhab, kwa sampuli sampuli za adhabu. Fabakaitu lamma raaitu min shiddati adhabihinna, lakini baada ya kuwaona wale wanawake wanaadhibiwa nililia sana, nililia sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadithi asema nililia sana baada ya kuwaona wanawake wanaadhibiwa kwa zile adhabu wanazopewa, kilinipelekea mimi nikalia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliona mazito sana, lakini kulingana na muda umekwenda, mimi nitakomea hapa insha Allah taala. Alhadithu baqiya, Ijumaa itakayofuata tutakuja kuelezana ni yapi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyaona wanawake hawa wakiadhibiwa, ili mimi na wewe tutakapokijua kile ambacho kwamba kilipelekea hawa wanawake kuadhibiwa, basi insha Allah taala wale wake zetu kule nyumbani, wale mabinti zetu kule nyumbani, wale madada zetu kule nyumbani, na sisi tuwatahadharishe na yale aliyoona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili na wao wasiwe miongoni mwa wale ambao kwamba watakwenda kuzipata adhabu hizi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni kuifanyia kazi aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa sisi tumeamini, tuziokoe nafsi zetu na tuokoe nafsi za wapendwa wetu ambao kwamba ni familia zetu, jamaa zetu, na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil